Mchezaji Kylian Mbape wa klabu ya PSG ya nchini Ufaransa amefanikiwa kupata tuzo ya mchezaji bora wa Ligue 1, yani ligi kuu katika taifa la Ufaransa. Na hii sasa inakuwa ni mara ya tatu kwa mchezaji huyo, akianza kwa kuchukua mwaka 2019 na kisha akachukua mwaka 2021 na sasa ameibuka tena katika kipindi cha mwaka 2022, ikiwa tayari amekwisha kuifungia magoli timu yake ya PSG magoli 25 pamoja na asisti 17 ambazo zilizaa magoli katika mechi 34. Mbape ameingia katika headlines katika kile ambacho kinadhaniwa kuwa huenda akaikacha timu hiyo na kuondoka zake akitimkia katika klabu ya Real Madrid katika taifa la Hispania. Hata hivyo, yeye mwenyewe alipoulizwa kuhusiana na hilo, amesema kuwa bado hawezi kusema chochote kwa sasa kuhusiana na maamuzi yake yajayo, na kwamba watu wasubiri tu kwa sababu pia ni kipindi kifupi sana ambacho kimesalia ili yeye kutoka hadharani na kuzungumzia hiyo hatima yake. Hasa akinukuliwa amesema kuwa siwezi kusema chochote juu ya hatima yangu, huu sio wakati mzuri, maamuzi yangu yatakuwa bayana muda sio mrefu, amesema Mbape. Itakumbukwa katika Jumatatu ya wiki iliyopita alionekana huko katika mitaa ya Madrid akila bata na wengi wakadhani kwamba pengine labda alikuwa amekwenda kwa ajili ya pengine kufanya mazungumzo na kukamilisha sasa dili la uhamisho kutoka PSG kwenda zake Real Madrid, ingawa hakukuwa na taarifa rasmi, japo taarifa nyingine zinasema kuwa mama yake mzazi ameingilia kati akitaka mwanae aondoke katika klabu ya PSG aende akakipiga huko katika klabu ambayo wachezaji wengi wamepita pale wakiwa na historia kubwa, kina Cristiano Ronaldo, kina Zinedine Zidane, kina Luis Figo, kina Ronaldo de Lima na wengine wengi tu ambao wamepita. Sasa vipi kwa upande wake, atakwenda kwa ajili ya kutaka kutengeneza kumbukumbu katika maisha yake ama itakuwaje? Hiyo bado tunaendelea kusubiri. Mimi ni Harith Jaha.